Siku za hivi karibuni, moja kati ya maeneo ambayo Simba wamekuwa bora zaidi ni namna ambavyo wanasafirisha mpira kutoka eneo moja la uwanja kwenda eneo jingine, kwa maana ya transition. Ni timu ambao unajua wanafanya pressing wakipora mpira, namna ambavyo wana recycle ule mpira kupeleka kutengeneza shambulizi. Unajua tukizungumzia kuhusiana na pressing zimegawanyika.
Ndio.
Kuna timu ambayo tunasema kuna ile man to man pressing ambayo mara nyingi huwa unaiona kwenye washambuliaji wa mbele. Timu pinzani wanapokuwa na mpira najaribu kuwalazimisha mabeki wao wapoteze mpira, na maana kila mmoja anaenda kumfuata mtu wake. Lakini pia aina ya pili tunasema kuna option based pressing. Kwa maana hii ni tunasema kwamba asilimia kubwa timu inakuwa inatengeneza mazingira ambayo kuna eneo ambalo wanaliacha wazi, alafu wanapeleka pressure kwa wapinzani wao kiasi kwamba wale mpinzani anakuwa anaona sehemu pekee yake ya kupiga pasi ni kwenye eneo ambalo liko wazi, alafu wakati huo kunakuwa na mtu tayari stationary yuko makini kwa ajili ya kumonitor kama mpira utafika eneo lile aweze kuiba. Lakini aina ya tatu huwa tunasema ni zonal. Zonal ndo tunasema kwa asilimia kubwa ukiwatazama Simba, hicho ndo kitu ambacho wamekuwa wakifanya. Hii mara nyingi inafanyika kwenye zoni fulani. Simba wamekuwa ni timu ambayo wananufaika na pressing yao. Tumekuwa siku za hivi karibuni tunazungumza hata Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anazungumza ni mzembe, anakimbia na cover eneo kubwa la uwanja, anafanya pressing pia vile vile. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa imekuwa ni timu ambayo inafanya pressing eneo lake la katikati. Wakifanikiwa kuiba mpira wanakuwa na faida mbili. Moja, faida ya kwanza, umbali wao kutoka kwenye eneo walipopata mpira kwenda kwenye goli la mpinzani inakuwa sio mbali, sio mkubwa. Kwa hiyo wanaweza kufika kirahisi. Faida ya pili ni kwamba unakuta wakiwa wamepora mpira ni kwamba timu pinzani kwa sababu ilikuwa inatoka kwenye eneo lao kuja kushambulia, eneo lao la ulinzi, defensive shape yao inakuwa haiko kwenye shape yake nzuri ya kuzuia. Kwa hiyo wanafanikiwa kwenda kunufaika nayo. Mfano mzuri, tazama game ya dhidi ya Young Africans kwenye mechi ya mzunguko wa ligi, goli ambalo anafunga Dennis Kibu. Huwa kuna rule tunaita 6 second rule kwamba sekunde 6 huo umekwenda umekamilisha nini tukio. Kwenye ule mchezo Simba walitumia dakika 4 kama pointi 40 hivi kuiba mpira kutoka wanaiba mpira mpaka Kibu anakwenda kufinish. Kwa siku ya jana unamuona Kali aliweka viungo wake katikati kiasi kwamba walikuwa wanacheza stationary zaidi. Unamzungumzia Kamiko ambaye alikuwa eneo la juu akiwa anajaribu kufanya pressing zaidi, eneo la chini kulikuwa na Isa Ndala, si ndio? Alafu alikuwa anatengeneza partnership yake alikuwa na huyu nani?
Sospita Banyana.
Bayana. Unaona? Kwa wale walisababisha kwamba Simba wakawa wanashindwa kufanikisha aina ya uchezaji ambao ulikuwa unawapa faida. Na kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza kwa mfano unamzungumzia Kamiko, ni mchezaji ambaye unasema press resistant. Ni mchezaji ambaye ukienda kumpress ovyo ovyo huwezi kumpora kirahisi mpira. Kwa hiyo mkienda kumpress, akibiti ile press yenu, tayari shape yenu ya timu inakuwa imevurugika. Unaona, anaona jicho moja, pasi moja, pasi mbili, wamefika. Sio elewa. Kwa hiyo unaona kwenye mpango, kitu cha kwanza mwalimu Kally Ongala alimuwin Robertinho na alifanikiwa kwa namna ambavyo alicheza. Kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo alicheza hivyo, Akaminko akiwa juu zaidi, lakini kwenye kumalizia zile dakika Akaminko akarudi chini kidogo, wakacheza solid. Nafasi ya kuona goli ikawa haionekani. Hata magoli yaliyopatikana kipindi cha kwanza ni set pieces, mipira iliyokufa. Saido anapiga set piece, Kanoute anafunga goli la kusawazisha. Lakini pia mpira wa kwanza ilikuwa ni set piece, goli linapatikana pia vile vile.
Mwaikenda ya.
Yes, kwa hiyo unaona kwamba mwalimu alikuja na plan vizuri. Ilivyokuja second half akaamua kubadilika kidogo, kwa maana kwamba substitution aliyofanya, amezungumza vizuri Khalid. Ingizo la Prince Dube, unajua tunasema Idris Mbombo ni mchezaji ambaye ana enjoy, yani mshambuliaji ambaye ana enjoy kugongana, ana nguvu, anasukumana, mara nyingi yuko mbele kwa walinzi, anawapa kashikashi. Lakini Dube huwa tunasema kwamba ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwa walinda mlango kuliko kwa walinzi, kwa sababu yeye haji kugongana na wewe, lakini mara nyingi, mara zote yuko kwenye move, ataenda kushoto, ataenda kulia na ni finisher mzuri. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya jana baada ya kuingia, unaona mfano hata goli lililopatikana, ameenda amekaa kwenye eneo ambalo Mohamed Hussein Tshabalala atafikiria kummark, kwa maana karibu kwenye channel katikati ya Onyango nia pia anafikiria kummark. Kwa hiyo automatically pale anakuwa amechukua wachezaji hawa wawili, sio unaelewa. Hiyo inampa faida kwamba mchezaji mwingine wa Azam anaweza akawa na nafasi ya kushambulia kirahisi. Lakini pia wakati huo huo alipokuwa amesimama sio mbali sana alipokuwa Sadio Kanoute. Kwa hiyo wakati huo tutacheza, tunasema kuna ile checking the shoulder. Mchezaji wa katikati na maana Kanoute muda wote anakaa, lakini kuna wakati analazimika kuwa anageuka kuangalia huyu aliyeko jirani yangu anafanya kitu gani. Kwa hiyo ikawa ni faida. Mpira unapatikana, Joash anahadaika, anaenda kumfuata. Anapomfuata anaacha shimo. Unaona, yani goli ambalo linakuja kupatikana, anakuja kushtuka tayari, unajua Joash hana kasi kubwa. Tayari Dube yuko kwenye eneo ambalo hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya. Anachojaribu kufanya ni kublock mpira, lakini shoti goli. Goli ambalo pia Ali Salim huwezi ukamuondoa kwenye nani, kwa sababu huwa tunasema unapaswa kuhakikisha unahakikisha tukio mpaka linatamatika. Na kwa siku zote tunasema Ukipanga mchezaji chipukizi kwenye eneo lako la ulinzi, kuna wakati atakugharimu alama au kuna wakati atakugharimu mechi. Hivyo ni vitu ambavyo lazima ukubaliane navyo, kwa sababu yuko kwenye process ya kujifunza, na unapojifunza lazima ufanye makosa. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa mchezo wa jana ilikuwa ni superb kutoka kwa mwalimu kwenye benchi la ufundi, lakini Simba wenyewe pia nafikiri kile kilichotokea inabidi wakipokee, kwa sababu unapochezesha mchezaji ambaye hana uzoefu eneo la ulinzi, lazima kuna nyakati atakugharimu, na ndicho ambacho kimetokea kwa nani? Kwa Ally Salim. Mechi tatu mfululizo sasa hivi anafanya makosa, sijui unaelewa.